Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo tuende kwa mtandaoni. Tupo na mwanadada Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto bana ameweza kujivunia sana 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 baada ya wimbo wake kuweza kufikisha views 600,000. Unajua kwa mara ya kwanza na yeye pia ameweza kufikisha hicho kitu ilikuwa ndani ya siku moja na kuandika ujumbe, japo ilikuwa ni siku moja na masaa, lakini mimi naamini kabisa inawezekana labda ni ngoma yake ambayo ya kwanza kuweza kufikisha views wengi kwa muda mfupi sana. Unajua 600,000 sio kitu kidogo, sio kitu kidogo sana, sio kitu kidogo, lazima tukubali. Umeona? Kwa hiyo yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kuwa amefikisha views hao ameandika maneno mazito kiasi kwamba ukiasikia unaona kweli hapa mdada ana fly, japokuwa watu wanamcheka, watu wanamponda kwamba ngoma sio nzuri, haipendezi, si vitu kama vile, lakini yeye hakati tamaa, anaendelea kufurahia, anapost watu ambao wanacheza hiyo challenge, ex wangu challenge, anaposti kila muda kila wakati, kwa sababu hao ndio wanao push ngoma yake iweze kufika mbali zaidi. Sasa baada ya kuwa amekamilisha views ya 600,000, tumeona kuna watu wanasema kwamba wengine wananunua views, wana marobot, vitu kama vile. Mange Kimambi ameweza kumtetea Hamisa Mobetto akisema kwamba Hamisa hajanunua, yeye anatumia views wa halali, lakini Harmonize ananunua views. Ukiangalia yeye alikuwa na 500,000 jana, alikuwa na 500,000, lakini Killy msanii wa Harmonize alikuwa na milioni 1.3, akasema kwamba hao akina Harmonize wamenunua views. Sasa baada ya mwanadada Hamisa Mobetto kuwa amefikisha views hao, amekuja akaposti na kusema kwamba asanteni sana ndugu zangu, asanteni sana ndugu zangu, tumefanikiwa kuwa na views 600,000 YouTube ndani ya siku moja. Kwangu hii kitu ni kikubwa sana. Kunisapoti mimi, mmemsapoti Senator Kiraka. Akasema kwamba na tutasaidia kutangaza nchi yetu. Ona sasa Kenya, Oman, Amerika, Nigeria kote wanacheza singeli. Jamani, asanteni sana na washukuru. Akaja kusema kwamba hashtag ex wangu remix link on my biography, hashtag singeli to the world. Akasema kwamba afa akamtagi pale Mobeto Music, hashtag ex wangu challenge. Comment za watu zimekuwa ni nyingi sana wakimpongeza kwa hatua kubwa ambayo ameifanya alipofikia hapo, sio jambo dogo. Wanasema kwamba tunakupenda kinoma, wanasema kwamba kipenzi una shukrani sana, leo ndo nimejua nitakusapoti kwa nguvu zangu zote, akufungulie milango ya riziki Mwenyezi Mungu. Kumbe unashukuru kwamba kwa sababu tu kitendo cha Hamisa kuja kuwashukuru mashabiki zake, wanasema kumbe huwa ana shukrani. Kwa maana yake asingeshukuru akakaa kimya au asingemsupport, ila anasema kwamba kumbe unajua nakushukuru, basi nitakusupport kwa nguvu zangu zote uweze kufikia malengo yako. Na huyo anasema kwamba seme tuache utani, huyo aliopata nafasi ya kuchezea kalio lako Hamisa, ningekuwa ndo mimi du, I say ningefurahi sana. Wanasema kwamba no number one trending. Wanasema kwamba congratulations darling. Wanasema kwamba Hamisa Mobetto huna baya mama, endelea kupambana ufike mbali zaidi. Wanasema kwamba Hamisa Mobetto tuandae collab na mimi na wewe muda sio mrefu. Wanasema kwamba unajua sana Hamisa. Wanasema kwamba najua kuna watu wanateseka na wanaumia kwa sababu yako. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki ufike malengo yako. Wanasema kwamba wanaoteseka ni kama Juma Lokole. Wanasema kwamba ehe, huogopi, subiri uone mi simo. Juma Lokole namtaki kabisa. Wanasema kwamba ajaribu mimi Mkenya atanichamba, nitamchamba kizungu. Eti yeye ni Mkenya atamchamba Juma Lokole kizungu. Huyu anasema kwamba Diamond acha kumsumbua Hamisa, kalalamika sana hu mjamani. Du, sema kawimbo konki aka. Anasema kwamba mimi ndo ushaanza kujikuta nani kwa mfano. Anasema kwamba mwenzenu unatafuta hela, anasema kwamba mwenzenu unatafuta hela, nyie mnatafuta maneno. Mko kwenye mende mablanketi. Mwenzenu anatafuta hela, nyie mnatafuta maneno. Mko kwenye mablanketi yalojaa mende na kunguni. Unasema kwamba nao tuko 600,000 na mapoints. Unasema kwamba umejitahidi sana mdogo wangu Hamisa Mobetto, sio haba kwa kupata views hao. Anasema go, usisikilize maneno ya watu ya vikongwe kama kina Raisi. Unakumbuka jana Raisi aliweza kumkosoa mwanadada Hamisa Mobetto na kusema kwamba hiyo ngoma ni mbaya, ngoma haivutii, ngoma haina yani zile kwamba mziki sio kunajifunzia kubwani, yani amemkataa kiukweli akisema kwamba Arudi kwanza kujifunza mziki na sio kukurupuka. Nasema kwamba Hamisa Mobetto nasema hivi, mziki waachie wenyewe kina Nandy, Zuchu, wewe hujui kuimba, nyimbo mbovu ajabu, sijawahi kuona. Du, hawa ndo watu wanakatishana tamaa. Unasema kwamba too much hate baby, sio vizuri, rudi kwa Juma Lokole wako. Unasema kwamba I don't hate Mobetto but hajui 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 tena, kwamba simchukii Mobetto lakini ukweli nasema kwamba hajui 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 tena. Hiyo ni shabiki mmoja amejitokeza kwa mwanadada Hamisa Mobetto na kusema kwamba hajui kuimba, hajui hajui tena. Lakini wewe unaona unayemwona hajui mwenzako, wewe unaweza? Unajua unapomwambia mwenzako wewe hujui kuimba, jiangalie wewe, je, nikisimama na yule mdada ambaye anamuita hajui kuimba ataweza? Mimi nitamfikia kweli au tu ni kihelehele kinanisumbua? Anasema kwamba the sky is the limit baby girl dope song. Anasema kwamba singeli haiimbwi visiwani. Wanasema Konde Gang family. Wanasema kwamba nyimbo kali aise, nimeipenda. Wanasema kwamba tuzime kwanza moto ex wako utamkuta tu. Wanasema kwamba kama unapenda vituko ni fall. Wanasema kwamba unabaka mziki wewe huwezi. Wanasema kwamba girl, you not sleep, we love you so much. Anasema kwamba amen. Anasema amen say, see size keep it up. Anasema kwamba umetisha sana my young. Anasema kwamba mwenzenu ndio kashasogeza views, kaeni kwa mkiarisha Hamisa, endelea kuwanyosha. Anasema kwamba we love you baby, nao tuko na 600,000 na mapointi, endelea kuview singeli kutoka kwa Hamisa. Anasema kwamba du, singeli fulani ya kishua hii jamani, nimeipenda. Anasema tatizo hamjibu meseji za sisi mashabiki, mnajibu za mastaa, basi sisi ndo nyinyi. Anasema woza Hamisa Mobetto, we love you so much. Anasema kwamba because we love you unconditionally. Anasema kwamba muda huu ningepata kunipeleka. Anasema kwamba tupo nyuma yako jamani, tunakupambania ufike mbali. Anasema kwamba don't worry my dear, tupo pamoja. Next song fanya na Dulla Makabila, Dulla Makabila featuring Hamisa Mobetto, naamini mtaipenda. Wanasema kwamba mwambie Harmonize akupe mchongo bana. Anasema congratulations mama Dylan. Anasema hii ngoma uvaaji uliovaa tofauti, ushazoea singeli vya vijola vijola. Wanasema kwamba sijawahi kuwa shabiki yako, ila Mungu akuzidishie, unapambana sana we dada. Wanasema kwamba yes. Wanasema kwamba even in Uganda we are praying too. Wanasema kwamba yani hao wajinga wenzio ndo wa kudanganya, unajua kuimba ro ni sawa sawa na anayekula kilo hata nakula kilo moja anaenda kujisaidia robo. Anasema kwamba kizuri kinajiuza, kibaya chajitembeza. Umetisha sana mtoto mzuri Hamisa Mobetto, huyo ndo anasema kwamba kizuri, anasema mtoto moto wa kuotea mbali ngoma. Anasema kwamba huyu dogo ni moto, Mungu azidi kumfungulia milango ya heri afike mbali zaidi. Anasema we love you 1 million here we come. Anasema I love this song so much. Anasema kwamba chezea Hamisa wewe. Hizo ni baadhi ya comment kwenda kwenye kwa Hamisa Mobetto akimpongeza hongera kuweza kufikisha views hao alowataja. Wewe una maoni gani? Wewe comment yako sisi tutakutana baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.